Sana agodheke. Sasa nataka niongelee mambo ya Ruto. Ruto, ka ukijua Wakenya wamechoka na wewe. Wao unaona saizi unaongea kama hata ni watu wa Kisumu wenyewe. Wakuna huo. Watu wa Kisumu wakuna huo wenyewe. Kwa hivyo jua Wakenya wameamua tu ni uzege ukiondokea. Kwa hivyo hii maisha yako ya kuambia watu ati nawajengea barabara na ni uongo. Wao unajenga barabara na unaweka kwa mfuko. Wao unachukua hiyo kichela unaweka kwa mfuko. Na tunaambiwa hapa tunatuletea maendeleo. Maendeleo gani iko? Hakuna maendeleo ya maana yako tunaona. Wewe hapa hivi ulikuja hapa Mukuru wa Reuben ukadanganya watu ati unaweka kwa manyumba affordable houses. Kumbe watu wenye unaenda kuokota ni project zako. Ulikuwa unaenda kuokota project zako ndio unaingisha kwa hiyo nyumba. Pale hakuna mtu mwenye amejiandikisha maskini anapata hiyo nyumba. Pale ni matajiri wanapata hizo nyumba. Hizo zenye mnaita affordable houses. Hizo ni za matajiri. Hebu enda uone ni gari gani zinapakiwa pale. Pale ni ma V8. Ni ma V8 zinapakiwa pale. Na watu wanasema ati ni affordable, affordable. Nani anakuambia ni affordable? Hapa hata hiyo siku hiyo nyumba ikipatiano, watu wenye waliokotwa hapa ni watu wa kazi mtaani na hawakupatiwa hata nyumba moja. Na bado mnasema Ruto anafanya kazi. Ruto anafanya kazi wapi? Ni kutuibia pesa zetu na kuweka kwa mfuko na kuzipeleka kwao Sugoi. Hiyo ndio kitu yenye anajali. Yeye anafikiria venye atakuwa tajiri, venye ataiba mashamba, afikie familia ya kina Kenyatta. Hiyo ndio kitu yenye anafikiria kwa akili yake. Na bado Kenya mnaendelea kusema kuna president na mnamlinganisha ati na Kibaki. Na kuna kitu yenye mnaweza linganisha Ruto na Kibaki. Angalia Kibaki mazuri yenye alileta, na ukuje uangalie hiki karagosi, hiki karagosi ujinga yenye inatuambia ati na watengea na watengea na watengea. Wewe utaishi kutengea Wakenya mpaka lini? Mimi nataka niambie Wakenya, ni high time tutafute kura, tujue hiki karagosi ama inaitwa Ruto, tujue itaenda na njia gani, atazega aje. Juu maisha yake ya kututengea tumechoka nayo. Kitu yenye anaweza kuwa anatutengea ni barabara za kunini kutuwekea viraka. Yeye tu anawekanga viraka kwa barabara, hakunanga kitu zingine. Si atokee tu na ka project tuone anafanya project mzuri. Yeye hakuna kitu yenye ataifanya muhimu. Yeye ataendelea kugongwa na viatu. Hiyo ni Kisumu amegongwa na viatu. Aligongwa na viatu. Sasa hiyo ni stadium jana. Watu wameingia wakaanza kuvuruga hiyo stadium. Ikakuwa tena ni juzi wanamwambia aende. Akisema one term Ruto must go. Kwa hivyo tunasema Wajaluo, tuendeleeni na hiyo slogan. Ruto must go. Ruto aende azege, hatutamnakuo. Nasikia Wajaluo, Ruto aende. Hiyo ndio njia yenye tuko nayo Wajaluo. Tunasema Ruto must go. Ruto tuendelee kumgodha, kumgodha. Ruto hataweka watu tena na vidale hapa. Hata tuweka kidale venye ametuweka kidale. Sawa. Tunasema naitwa Kagikuyu na Wajaluo nawaambia endeleeni na hiyo slogan, Ruto must go. Akikuja aseme one term, Ruto must go. Na tunasema Kagikuyu tena tunamgodha azege.
Wala guys, watu wako wengi. Tuchukue hata kama dakika 3 3 ndio tuchukue next.